It's a Merry Christmas. Saa tumepotea, tumelost, nimewahata vibaya. Imekuwa kitambo sana nikiwa niwaletea ma updates hapa na pale. Alright, maudaku, maumbea. But I hope mko fiti, mko poa, and nimekuwa nikipost some of the content za nini, lifestyle, huku na huku, kutravel 1 2 3, but finally I'm back like never before. Sasa nimewaletea ma updates zile zinaendelea, zile zina trend. Alright, na more of interviews itakam. We are now back, fully back. Alright, and over the weekend kulikuwa na stories mob, kuna vitu mingi ilikuwa ina happen sana, but kuna ceremony yenye ilikuwa inafanywa na member of parliament anaitwa Honorable Sonko Koech. Ilikuwa passing out of vijana wake ceremony. So and that passing out ceremony ya mavijana wake hivi kulitokea a lot of things, kulitokea mambo bana. And imetokea kwa sababu gani? Wasanii ambao wanajulikana sana, wasanii ambao and wamekuwa in competition sana sana katika hii Kalenjin Music Festival wamejulikana sana, and anazungumzia Sweet Star versus Second Junior Contest. Sasa and after ma videos kupostiwa pale TikTok, kupostiwa Facebook, everywhere. Alright, mafans wamereact sana, wamekuwa na mixed reaction wakisema, nani, who is the king of Kalenjin music? Kutokana na ile reception, kutokana na ile msee akiingia stage kuna vile anakaribishwa na mafans wake. So a lot of mafans wameongea sana kuhusiana na hii story, Sweet Star versus Second Junior Contest performance yenye ilifanywa jana. And in that ceremony kulitokea mob, but for now nataka tu like nikuachie hizo ma videos Second Junior Contest akiperform versus Sweet Star, and then comment section, kama cheza kama wewe, niambie maoni yako ni yepi kulingana na hayo.
Ningechengera we nono. Ningechengera we nono. Kibendi anara weekend. Kibendi anara weekend. Sikimunyosi, koramisen nino. Koramisen nino. Taigerin si. Aya, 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 aya. Ano lembe yo birti. Abwate inamano, akile nyone manosi. Abwate inamano, akile nyone manosi. Ndamainino, kotokiramuta. Ndamainino, kotokiramuta. Arakiliano.
Wachana na mafans bwana, watarudi tu. Wachana, watarudi. Wachana tu, watarudi tu. Ile saa ile.
Alright, nakwambia we are back and good news pia, make sure umeangalia FERO7 TV, kuna one of the best documentary yenye tumefanya, tumefunga mwaka nayo, inaitwa The Blooded Land of Ang'ata Baragoi documentary. So make Narok County, Ang'ata Baragoi, Transmara. Sure umewatch, make sure Mmevisit FERO7 TV. All right.